And I'm shocked. Rais anawekwa kwa parking ya magari kwa PC, parking. Parking ya magari kwa PC, apeanie title hapo kwa parking. Hii watu wanampangia. Why are they removing the president from the people? Why are they cheating the people at watu wa Bahati ama watu wa Nakuru hawapendi president? He could have taken the State House in the ground. Kama ni hiyo Nyakenywa, I started myself and I finished kuwatengenezea title. Hii mambo yote ni sisi tumefanya. Leaders elected, we did that. Always ni mtindo rais akikuja hapa, akimaliza kazi yake anasalimia wana Kenya. Why is he being removed from Kenyans? Because kuna mambo inafanywa ya kisiri. Na ninaona walifukuza, walikataza Gikaria kuingia, wakakataza senator kuingia. That is not the leadership we want. We were elected, all of us. And that's why myself, I said, I cannot go. Because I know these people, what they are doing. Ukora yao, ujanja yao, nilianza siasa mbele yao. I know. Ile ukora wanaye. They want to get the credit pahali wajalima. Na huyu governor yuko hapa yenyu huyu. Governor anasema anaongoza, wanapeana titles. Centers, Bahati, Dundori, Elburgon, Likia, where there are titles which are supposed to be made by county. He has done nothing.
Tumesema tuko hapa na mkubwa wa province RC. Ako wapi? Nani? Anaitwa Bwana Natembeya, anatembea sana. Nataka kumpatia kazi sasa atembee. Njoo my friend. Tumekubaliana ya kwamba zile titles ziko hapa leo hii, uhakikishe kila mtu ameenda na yake. Zile ambazo ziko na hiyo shida ambao imetajwa hapa, ati sijui kuna charge sijui nini nini nini, hiyo charge itolewe kila mtu, hata kama itachukua wiki moja nini, na mimi nitarudi baada ya wiki mbili tatu nihakikishe ya kwamba hiyo kazi yote imekwisha. Neguo, si ni namna hiyo? Siku hiyo ikifika, tuwe hapa, kila mtu awe ameshika title deed yake na aniambie ako na title ambaye haina charge yoyote na ako na mali yake na familia yake na anaendelea na shughuli zake, si ndio? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Asante sana.